Habari ya muda huu ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ndugu yangu kabisa. Habari ya muda na unaendeleaje hapo ulipo? Natumai hujambo kabisa na unaendelea vema na shughuli zako za kila siku za kujenga na kuchangia maendeleo ya taifa lako. Yes, hii ni Hatua TV na mimi ni mwanahatua mwenzako ambaye nakukaribisha katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kumbuka Hatua TV ni sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata kila linalojitokeza katika dunia na kufahamu mambo gani yanayoendelea katika ulimwengu tulionao kwa sasa. Na si kwa kujali hiyo basi, tunakusisitiza kuwa karibu na mitandao yetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu iliyo uweze kupata habari na burudani mbalimbali. Lakini pia kusubscribe tu peke yake haitoshi, bali ni kubonyeza alama ya kengele pia itakayokujia ili uweze kuungana na ulimwengu na familia nzima ya Hatua TV. Harmonize, nadhani nikizungumza ukaribu wa msanii Harmonize na viongozi wakubwa wa nchi inakuwa ni rahisi zaidi kueleweka, kwa sababu hakuna ambaye afahamu nyota ya Harmonize kwa viongozi wakubwa wa nchi ya Tanzania. Hapa nikizungumzia maraisi, nadhani pia nitakuwa na lugha rahisi zaidi ya kumzungumzia kijana huyu, kwa sababu kuanzia awamu ya 4 kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tunafahamu ni kwa namna gani Harmonize amekuwa jirani naye. Tunafahamu ni kwa namna gani Harmonize amefanya vitu karibu zaidi na mzee Kikwete. Na juzi tu hapa katika sherehe za kupokea mwaka kule kijijini kwake Msoga, Harmonize ni miongoni mwa watu ambao walihusika na kufanya surprise juu ya jukwaa. Ina maana alialikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mstaafu kwa awamu ya 4. Tukija kwenye upande wa awamu ya 5 kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, kila mmoja anajua namna atakavyomzungumzia Harmonize. Kila mmoja, wengi wetu tulitarajia kumuona Harmonize katika majukumu ya ubunge hivi karibuni, kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao wa kwanza kabisa mwanzoni mwanzoni kumwandikia wimbo Magufuli na akaupenda kabisa. Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walibahatika kupendwa kutoka moyoni na mzee Magufuli. Kama haitoshi, haikuishia hapo tu, bado pia Harmonize pamoja na hayati Magufuli walifikia hatua nzuri zaidi, kwa sababu hata kuvunja mkataba wake pamoja na ile record label alikuwa akifanya nayo kazi awali, basi Dr. John Joseph Pombe Magufuli ndiye ambaye alihusika. Sasa tukija katika awamu ya 6 kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, bado hadithi ni ile ile. Utakuja kuelewa ni kwa namna gani Harmonize amekuwa na nyota kali kubwa na ya kupendwa zaidi na viongozi wakubwa nchini Tanzania. Jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan Samia, ambaye watu wengi walimuwish na kuandika vitu vingi sana vinavyowahusu wao na vinavyounganisha wao pamoja na mama. Harmonize ni moja kati ya watu hao ambao walitumia pia nafasi hiyo na kueleza ama kuzungumza yale ya moyoni kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza aliweka video tofauti ambazo zinaonyesha alichokuwa akikifanya ama ambazo zinaonyesha ambacho yeye kama Harmonize alifanyiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na mara baada ya kuweka posti hiyo aliweka video mbili, moja ikiwa inamuonyesha Mama Samia akitangaza rasmi juu ya kile ambacho anakiamini kuhusiana na Harmonize, lakini ya pili ilikuwa ni video ambayo inamuonyesha akiagwa na Rais Samia huku yeye akiendelea kupiga soga na rais wa mstaafu wa awamu ya 4 ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete. So video zote hizo aliziweka Harmonize, lakini pia aliambatanisha na ujumbe mzito sana, mzito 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 mno, jambo ambalo wengi hawakulitarajia. Lakini ujumbe alioandika Harmonize ni jambo moja, jambo lingine ni mapokeo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, kaupokeaje ujumbe huu? Ni wengi wamemtakia heri ya kuzaliwa, na yeye ameandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwashukuru wote kwa moyo wao wa upendo na kujali kwamba sawa, anatambua ni kwa namna gani wanampenda na wanamjali. Sasa Harmonize aliweka, kwanza kabisa aliweka video ambayo anasikika Rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan akiwa Arusha, ambako alifunguka kabisa na kuzungumza kwamba amemuona Harmonize na kile kifua kweli ni tembo. Hebu ngoja tumsikie Mama Samia hapa, then nita kurejea kukueleza nilichokizungumza.
Kifua kile kweli ni tembo. Lakini pia nimemuona Konde Boy tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo.
Yes, hayo ni maneno ambayo aliyazungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni sehemu ya kutambua uwepo wa Harmonize. Sasa Harmonize ameandika hivi: mwenye kifua ni yule anayeweza kukaa na mambo mazito na yenye kuumiza ya kusikitisha, hata yanayoweza kuhatarisha maisha yake. Mwenye kifua ni yule aliyeichagua subira na kunyamaza na kujiepusha, ingawa alikuwa na ya kusema au kufanya mambo fulani. Ya kupasa uwe na upeo wa kiwango cha hali ya juu sana kuelewa. Someone tell the world my president, my mom, Samia Suluhu Hassan was born today. Happy birthday mama. Maisha marefu kwa niaba ya watoto wa mtaani wote, tupo bega kwa bega na wewe. Konde Gang for you. Happy birthday mama. Yes, huu ni ujumbe mzito kabisa ambao Harmonize ameuandika ili kumtakia heri Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye naye alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe ambao uliwagusa watu wote. Mfano, Mheshimiwa Rais aliandika, alisema, nawashukuru nyote kwa salamu za heri katika siku yangu ya kuzaliwa. Nimeuona upendo wenu na asanteni kwa dua zenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na umri. Ninawaahidi kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa katika kuitumikia nchi yetu. Kazi iendelee. Kumekuwa na comments nyingi sana juu ya posti hii. Sasa narudi tena kwa tukirejea kwa Harmonize. Harmonize kama nilivyokujulisha ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ana nyota kali sana kwa viongozi. Yes, anapendwa na viongozi kupita kawaida kwa sababu awamu zote 5 zimefanya kazi na yeye pasipo hiana na wala hakuna aliye ambaye hafahamu kile kilichofanyika na Harmonize. So hii ni jambo la kupongezwa sana, hongera kwake kwa sababu reaction tu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si jambo dogo, na hii ndio inakuja kutupa nguvu kwamba vijana tufanye kazi popote tulipo, tutaonekana. Tuende kupambana, tuendelee kutia nguvu zaidi na nia katika kazi zetu, maana yajayo huenda yakawa na neema zaidi kwa upande wetu. Nini maoni yako juu ya ujumbe wa Harmonize kwa Mheshimiwa Rais? Basi dondosha hapo nami nitajibu moja kwa moja. Lakini pia kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, kumbuka bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Hii itakupa nguvu ya kupata habari zetu moja kwa moja punde zinapowekwa hewani, maana Hatua TV tunakufikia popote pale ulipo. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.